Tatizo kubwa ambalo linatusumbua na linatuchanganya vijana wengi sana ni umaskini. Ni tatizo la kudumaa kimaendeleo. Tunapambana sana, tunajaribu kutumia njia nyingi sana kuweza kujitoa kwenye umaskini, lakini bado ni kama hatufanyi kitu. Lakini nikwambie jambo moja, sababu kubwa ambayo inachangia watu tunashindwa kutoka kwenye umaskini huwaga ni tabia. Aidha, tunakuwa tuna tabia mbaya ambazo zinatufanya tuendelee kududumia kwenye umaskini bila sisi wenyewe kujua, au kuna tabia ambazo tunashindwa kuzifanya ambazo zinaweza zikatusaidia kututoa kwenye umaskini, lakini pia hatuzijui. Kupitia video hii nitakueleza tabia 7 ambazo zina nafasi kubwa sana ya kupelekea kwamba uendelee kuishi kwenye umaskini, lakini pia ni tabia ambazo zitakufanya ushindwe kutoka kwenye umaskini. Karibu kwa mara nyingine tena, jina langu naitwa Hafidh Mohamed. Sasa twende moja kwa moja kuangalia tabia 12 ambazo hupaswi kuambatana nazo ili uweze kupiga hatua katika maisha yako, lakini ili uweze kujitoa katika matatizo ya kiumaskini ambayo yamekuzunguka kila siku. Tabia namba 1 ni tabia ya kutokujali afya yako. Yes, kuna watu hawapendi kujali afya zao. Kila siku watu wanaimba, fanya mazoezi, pumzika, kuwa na fikra ambayo ni positive, hakikisha unajiepusha na ngono isiyo salama. Watu wanasisitiza kufanya matendo ambayo ya kujali afya zao, lakini watu hawajali afya bila kujua kwamba afya na mafanikio ni vitu ambavyo vinakwenda sawa. Kama hauna afya nzuri, ni ngumu sana kupata mafanikio. Ili ufanikiwe, unahitaji kufikiria, unahitaji kupanga, lakini pia unahitaji kufanya. Sasa huwezi kufikiria kama unaumwa, wala huwezi kupanga kitu kitachokupa maendeleo kama ni mgonjwa, na wala huwezi kufanya kitu kitachokusukuma kwenye maisha yako kama unaumwa. Mtu anayeumwa muda mwingi anautumia kwa ajili ya kufikiria kuhusu afya yake, ni namna gani aweze kupona, ni namna gani aweze kuondokana na maradhi ambayo yanamzunguka. Kwa hiyo ili uweze kuwa na fikra nzuri ambazo zitakusaidia ya kukutoa kwenye umaskini, jambo la kwanza kabisa lazima uwe na afya njema. Na ili uwe na afya njema, hakikisha unaishi katika mitindo ambayo itakuhakikishia uwe na afya nzuri, afya ambayo itakupa fikra chanya zitakazokupush ili uweze kupata mafanikio. Hiyo ni tabia ya kwanza. Tabia ya pili ya kuachana nayo ni tabia ambayo ya kutokuwa mtu wa maamuzi. Lazima uwe mtu wa maamuzi. Umeshafikiria, it's okay. Umeshapanga mipango yako, it's okay. Sasa lazima uamue sasa kufanya. Kwa sababu kuna watu wana mipango kwenye meza lakini hawafanyi maamuzi. Bwana, tumeshakaa sana, tumeshaongea sana, tumeshadiscuss sana. Sasa twende field, twende mtaani tukafanye kile ambacho tumepanga. Mtu anajizungusha, hataki kufanya maamuzi. Sasa ili uweze kupata matokeo mazuri katika jambo unalolifanya, lazima kwanza uamue kufanya. Unapoamua ndio utapata nguvu ya kunyanyuka kwenda kufanya 1 2 3. Hiyo 1 2 3 ndio ikupe yale mafanikio ambayo wewe ulikuwa unayataka. Kwa hiyo jambo la pili muhimu, kama ulikuwa una tabia ya kutokufanya maamuzi, tabia ya kujizungusha zungusha wakati jambo ushasema unafanya, hiyo ni tabia ambayo haitokutoa hapo ulipo, ni tabia ambayo inazidi kukuzika kwenye shimo la umaskini. Namba 3 ni tabia ya kughairisha mambo. Kuna watu ndani ya mwaka mmoja mtu kafanya karibia mambo 6, hakuna hata moja ambaye amefanya hadi mwisho. Leo kafanya biashara ya chips, kauza miezi 3, kaona haiuzi, kaacha. Amefungua saluni, kafanya miezi 4, kaacha. Ameenda siji kununua mazao, kakwama, kaacha. Kwa hiyo unaghairisha ghairisha mambo. Tabia ya kughairisha mambo sio tabia yenye afya ya kukufanya uweze kutoka kwenye maskini, wala sio tabia ambayo itakufanya uweze kufanikiwa kwenye maisha yako. Sikiliza, ili uweze kufanikiwa, jambo la kwanza kabisa utakosea. Kwa hiyo kule kukosea kuna kutia hasara kwenye lile jambo. Kwa mfano, uliamini kwamba pale nikiweka biashara ya kuuza gesi nitauza. Kumbe bila kujua kwamba lile eneo watu wa pale hawatumii hiyo nishati, wanatumia mkaa, wanatumia kuni au wanatumia umeme. Kwa hiyo wewe mara ya kwanza kupeleka hiyo biashara utafeli. Kwa hiyo hiyo step number 1. Step number 2, kuna ile kujifunza. Ushajua kumbe eneo lile hawahitaji hii bidhaa, kumbe eneo hili hawatumii hii gesi, eneo hili wanatumia mkaa. Utajifunza. Sasa kutoka kuto kujua ulikosea mpaka wakati wa kujifunza, hapo pia utakuwa ni muda ambao utakuwa umepata hasara. Afu kuna muda kurekebisha yale makosa. Yale makosa mpaka sasa yaweze kukulipa, watu waanze kugeuka, Wa kuelekea wewe kutaka kuja kuuza, kununua bidhaa ambazo unauza baada ya kurekebisha ni jambo ambalo linahitaji muda. Sasa ukiwa mtu wa kuishia njiani, maana yake utakuwa una miss hizo step. Sehemu ya kujifunza utairuka, unaenda kwenye jambo lingine. Jambo lingine kabla hujajifunza unaruka, unaenda jambo lingine. Matokeo yake mwaka mzima hakuna kitu ambacho umefanya. Kwa hiyo jambo la hatari ambalo linaweza zikakufanya ushindwe kutoka kwenye umaskini ambao umekuzunguka sasa hivi au kwenye shida ambazo zimekuandama ni kuwa na tabia ya kughairisha mambo. Ukiwa unafanya jambo na unataka likulipe ile jambo, hakikisha unakomaa nalo mpaka mwisho, mpaka ujue nini kinachosababisha ufeli. Usipojua hiyo sababu, ujue huwezi kufanikiwa, na hata ukianzisha jambo lingine pia itakuwa ni ngumu kufanikiwa. Kwa hiyo usighairishe mambo, fanya jambo mpaka mwisho uone matokeo yake. Hiyo ni tabia namba 3. Tabia namba 4 ni tabia ya kupenda kudhani badala ya kufikiria. Nadhani nikienda kusoma digital marketing nitafanikiwa. Nadhani nikienda kuomba kazi kwenye kiwanda cha ice cream nitafanikiwa. Nadhani nikifungua biashara ya ubuyu nitafanikiwa. Nadhani, nadhani, nadhani. Kwa nini unadhani? Kudhani ni kubahatisha. Kwenye kutafuta mafanikio hakuna kubahatisha. Kwenye kutafuta mafanikio tunaenda kwa fakti. Sasa badala ya kusema kwamba nikienda kusoma digital marketing, badala ya kusema nadhani nikienda kusoma digital marketing nitafanikiwa, unatakiwa ufikiri kwa nini niende kusoma digital marketing? Umeona nini? Umeona kuna uhitaji gani kwenye jamii? Umeona digital marketing ina market kiasi gani mpaka mimi niende kusoma na niamini kwamba itanitoa? Kwa hiyo tunaenda kwenye fact, tunaenda kwenye kuthink, badala ya kudhani unatakiwa ufikirie. Kwa hiyo achana na tabia za kudhani. Watu wengi wanaofeli ni watu wanaodhani dhani. Mtu amefungua biashara yake, anaona wateja hawaji, anadhani amerogwa. Sasa nani amekuroga? You have to think, kwa nini hawaji? Pengine ni tatizo la kwako wewe, wala sio kwamba umerogwa, wala sio tatizo la mteja, ni wewe tu ujirekebishe. Sasa kuyajua hayo ili uweze kusuccess, lazima utoke kwenye kudhani na uje moja kwa moja kwenye kutafuta fact, kwenye kutafuta ukweli au kwenye kufikiria. Kwa hiyo tabia namba 4, achana na mambo ya kudhani, njoo moja kwa moja kwenye kufikiria. Tabia namba 5 ni tabia ya kuendekeza miemko. Unauendekeza moyo. Kila kinachotamaniwa na moyo wako wewe hutaki kikupite. Kwa mfano, kama ni mwanaume, wewe unataka kila mwanamke utoke naye, yani kila unachokiona cha kike wewe unaona kwako lazima upite nacho. Matokeo yake sasa unajikuta unatumia fedha zako nyingi katika kufanya mambo ya ngono. Matokeo yake zile fedha ambazo ungebidi uzitumie katika kujitoa kwenye umaskini unazitumia kwa ajili ya kuuridhisha moyo wako. Lakini sio tu katika masuala ya kuendekeza ngono na nini, hata kuendekeza kutamani tamani tu vitu. We kila unachokiona unataka ukinunue. Mpaka kuna vitu vingine unalazimika kukopa, unaingia kwenye madeni ambayo utashindwa kuyahimili kuyalipa. Matokeo yake madeni yanazidi kukutia kwenye umaskini, unashindwa kutoka kwenye hali ngumu ambayo upo unayo. Kwa hiyo achana na hiyo tabia. Kama unataka kutoka kwenye umaskini, kuna vitu vingine unatakiwa uambie moyo wako, bwana, hichi hapana. Ni tabia namba 6, kujifanya peke yako peke yako, tabia ambayo hutaki kushirikiana na wenzako. Sikiliza ndugu yangu, huwezi ukafanikiwa ukiwa peke yako. Haya mambo ya jeshi la mtu mmoja tuyaachie tu kwenye movie, tuwaachie kina Rambo, kina Chuck Norris. Kwenye mafanikio ya kweli in real life you need people, unahitaji watu, na sio lazima mfanye jambo kwa kushirikiana tit for tat, yani hatua kwa hatua, hapana. Kushirikiana na watu namaanisha kwamba hata kwenda kwa watu kuwaomba ushauri, kuwa na mtu ambaye wewe utakuwa unaenda kumwomba ushauri, kumwomba uzoefu, kuwa na mtu ambaye utakuwa unaenda kumuomba mawazo, maoni. Lazima uhitaji watu, usiwe peke yako, usiwe umejifungia peke yako, toka nje ya boksi. Una kitu chako ambao unafanya, unaona hakiendi, lakini kuna mtu aliwahi kufanya lile jambo kama unalofanya wewe, ila yeye linaenda. Step out, kamfuate, kamwombe ushauri. Hiyo ndio kushirikiana. Kwa hiyo kama utakuwa una tabia ya kujifanya kufanya mambo peke yako peke yako, tabia ya kujiona unajitosheleza wewe kama wewe, you are not right, unaenda kupotea. Unahakikisha kwamba unakuwa mtu ambaye unashirikiana na watu. Hiyo tabia namba 7 ni tabia ya uaminifu. Watu wengi siku hizi sio waaminifu. Wengi sana watu sio waaminifu. Mtu mwingine ana ujuzi tu mzuri, anaweza akafanya kazi ambayo inatoa matokeo mazuri na inaweza ikamletea mafanikio makubwa, lakini kwa bahati mbaya kabisa mtu sio mwaminifu. Anachukua pesa yako, kazi anakuja kufanya nusu, akija akipata kazi nyingine anaacha kazi yako, anaenda kufanya kazi nyingine, hiyo kazi nyingine akipata nyingine, anaenda kufanya kazi nyingine, mwisho wa siku kila mteja anamuudhi. Hiyo ni tabia ambayo Haiwezi ikakutoa kwenye umaskini. Na hii ndio maana unaweza ukakuta kwamba mtu mpaka amezeeka, yani ameanza kufanya kazi kuanzia ujanani mpaka amezeeka, ana ujuzi mzuri, pengine ni fundi seremala mzuri, pengine ni fundi ujenzi mzuri, lakini maisha yake hayajabadilika, ni maskini wa kutupa. Sababu kubwa inakuaga ni uaminifu. Uaminifu ni kitu muhimu sana. Kama unaona kutokuwa mwaminifu ni sifa, kwa sababu kuna watu wengine kutapeli watu wanadhani ni sifa. Mimi nishawahi kuwaona kuna jamaa wanazungumziaga kwa sifa kwamba namna wanavyowazungusha wateja wao wakiwa wanadai kazi zao. Sasa hiyo sio sifa. Yule mteja ataenda kutafuta mtu mwingine atamkamilishia kazi yake, lakini kazi ipo kwako wewe. Huwezi kufanikiwa kwa kutokuwa mwaminifu. Kwa hiyo kama una tabia ya kuwa mjanja mjanja, achana nayo. Huwezi kutoka kwenye maskini kwa tabia hiyo. Mpaka kufikia hapa ningependa kusema nimemaliza, lakini kabla ya kumaliza kabisa nikuomba jambo moja. Kama ni mara ya kwanza kutembelea hii channel yangu ya YouTube ya Hafidh Mohamed na hauja subscribe, ningependa usubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Maana yake nini? Ukisubscribe utakuwa unapata video zangu kila muda ambao nitakuwa nikiposti, lakini ukibonyeza alama ya kengele utakuwa ni wa kwanza kupata video mara tu nitakapokuwa nimeposti. Kwa hiyo ili tuendelee kujifunza, ili tuendelee kupiga hatua kwa pamoja, subscribe, bonyeza na hiyo alama ya kengele. Lakini pia ningependa ucomment kuhusiana na hii mada ambayo nimeizungumza hapa. Ni nini ambayo unaweza ukaongezea kwenye hii mada, lakini kama una maoni, kama una ushauri, kama una mchango, andika kwenye hiyo message nami nitakuwa nikipitia ili tuweze kujadili kwa pamoja. Narudia, lengo tujifunze kwa pamoja. Lakini pia la mwisho, share hii video kwa rafiki yako. Ni muhimu sana kusambaziana ujumbe kama huu. Tunasambaziana sana connection. Connection inaweza kusaidia. Unaangalia leo afu kesho nini kinatokea. Sana sana tu umepata dhambi. Haya ndio mambo ya kupeana connection. Kama kuna kitu umeona kina manufaa kwako, basi ujue kitakuwa kina manufaa pia na kwa mwenzako. Share hii video na mwenzako pia aone. Mpaka kufikia hapo, ningependa nikushukuru kwa muda wako wa kusikiliza pamoja na kutazama pamoja na kutumia bando lako. Thank you so much.